Ndugu msikilizaji, Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, utufunike, utuatamie, ufunue neno lako ili tupate kuyaelewa maneno haya yaliyojaa neema, maajabu na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu msikilizaji wa kipindi cha Revival Times, ni Nabii D.L Njeni wa huduma ya utukufu wa mwisho LGM Mwanza, Igoma, Shamaliwa. Ninakuletea neno katika wakati huu litakalo kusaidia wewe ambaye Roho wa Mungu amekusudia ili upate kusikia na upate kubadilishwa na upate kusaidika. Maandiko yanasema kwa habari ya kuanzishiwa. Nataka niongelee kwa habari ya upako wa kuanzishiwa na Mungu. Anasema hivi katika Waebrania 12 mstari wa 2, anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akaidharau aibu. Maisha yametokeza matatizo kwa sababu kuna watu walianzisha vitu ambavyo vimetufanya tuingie kwenye matatizo. In fact, ninavyoongea na wewe hapo, imefika hatua ambayo watu wamekuwepo hata kwenye makanisa ya dini yanaitwa ya Kikristo, yameanzishwa katika msingi ambayo yanakataa Ukristo. Unashangaa mtu anakwambia ya kwamba unamwambia okoka, anasema mimi na dini yangu, lakini Mkristo hawezi kuokoka. Maana yake walioanzisha walimwanzishia kitu kinachokataa Ukristo, hata kama ni dini ya Ukristo. Kwa maana hiyo tunaona kabisa maisha ya mtu yameharibika kwa sababu kuna kitu kilianzisha uharibifu. Maisha ya mtu yameharibika kwa sababu kuna watu walianzisha uharibifu. Ni muhimu sana kuelewa upako wa kuanzishiwa na Mungu. Kwani Mungu anajifunua kama Mungu Alfa, maana yake Mungu anayeanzisha. Maandiko yanasema hivi katika Waebrania 12 mstari wa 2, tukimtazama yeye aliyeanzisha. Kumbe ili ufanikiwe lazima kiwepo kitu kitakachoanzisha mafanikio. Ili ushinde lazima kiwepo kitu kinachoanzisha ushindi wako. Of course tunaishi kwenye jamii ambayo unajikuta upo sehemu tayari upo uwezi ukafanikiwa hata kama ni sehemu inaonekana ya mafanikio. Mfano, let's say kwamba unafanya kazi kwenye shirika ambalo waanzilishi walifanya matambiko. In fact utajikuta ya kwamba fedha nyingi ambazo unazipata zinaenda kwao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na maagano ya giza kwenye hiyo kampuni ambapo walianzisha vitu ambavyo wewe huwezi ukakwepa. Watanufaika wao, wewe utakuwa kwenye hasara. Kwa nini? Kwa sababu ya waanzilishi. In fact unaona kabisa hata magonjwa ya kurithi, tabia za kurithi ambazo tunazo zimetokana na waanzilishi wa koo zetu. Waliposhindwa kuenenda na miungu, tukasahau kufanya miungu alichokifanya. Sasa miungu imeacha kuhusiana na watu kama ilivyokuwa inahusiana, sasa hivi inawapiga. Haijalishi tunajua hatukujua matambiko, lakini walioanzisha wamefanya mapepo yale yatutambue ili kutuletea madhara, ili kutuletea uharibifu. Na ndio maana unaona kabisa mtu anaweza akawa anaumwa pressure ya ukoo ambayo aliumwa babu, aliumwa bibi, aliumwa shangazi, inakuja na kwake. Mtu anasumbuliwa na tabia aidha ya wizi au ya uasherati, au anasumbuliwa na tabia ya kuachika ambayo ilianzishwa kutoka huko, lakini anajikuta yuko kwenye tatizo ambalo lilianzishwa na mwingine. Sasa hapo ndipo tunapohitaji nguvu ya Roho Mtakatifu katika uwezo wa Yesu kujifunua kama Alfa, Mungu anayeanzisha kilichoanzishwa ili kilichoanzishwa vibaya kife na kianze kizuri. Mungu ni Mungu wa awamu mpya, ni mpya kila siku asubuhi. Hata wakati huu naongea na wewe, kuna mpango wa kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Analeta hatua mpya, analeta msimu mpya kwa kufunua jambo jipya. Yani anatokomeza tatizo, kama anavyosema, mnawaza nini juu ya Bwana? Mateso haya hayatainuka mara ya pili. Roho Mtakatifu, unanisikia ninachokisema? Unanisikia Mtanzania? Unanisikia mtu wa kanda ya Ziwa? Naongea na wewe mtu yeyote unayenisikia.
Nisikilize, hata Petro alihangaika. Unaweza ukawa unahangaika kibiashara, lakini walioanzisha masoko walianzisha chini ya matambiko, na walioanzisha kilingi ambacho unauzia waliweka vitu, mara nyingine hata frames zimezindikwa, wameanzisha hivyo vituo kwa nguvu za giza ambazo wewe huwezi ukashinda tu kwa kusema uende ukauze kawaida. Lazima uwe na upako huu na neema hii ya Mungu kuanzisha kitu ili kuzuia kilichoanza kisianzishe matatizo ndani ya biashara yako. Tunaona kabisa Petro alikuwa kwenye wakati mgumu. Ukisoma ile Luka anasema hivi, kwenye kilindi kile kile alishusha nyavu hakupata kitu, lakini Yesu akamwomba boti lake aweze kuhubiria. Baada ya kumpa Yesu nafasi ya boti, na hiki ndicho ninachotaka wewe unayenisikia, ya kwamba umpe Yesu nafasi ya kufanya kitu kupitia chombo chako. Mpelekee Yesu uchumi wako kama Petro alivyompelekea chombo alichokuwa anavulia samaki. Unaona kabisa Petro hakupata. Yamkini unaweza ukawa unafanya biashara upate faida, upate wateja. Of course upo kwenye hali ambayo unashindwa kuelewa, kumbe unahitaji the anointing of Alpha, unahitaji upako wa Alpha. Mungu aanzishe kitu katikati ya kitu ambacho kilianzishwa na adui. Mungu aingilie kati, avunje ngome ili akuwekee ngome, avunje kushindwa ili akuwekee ushindi, in the mighty name of Jesus Christ. Avunje hasara ili akuanzishie, waliokuanzishia hasara awavunjie ili akuanzishie faida, in the mighty name of Jesus Christ. Na nazungumza na wewe, huyu ni upako wa ajabu sana. Tunaona kabisa watu wengi wanapenda kufanya vitu pasipo kumshughulisha Mungu, pasipo kumhusisha Mungu. Upako huu unakujeje? Unasema mtumishi, nitaupateje? Hata kama uko mbali unaweza ukaupata hapo nilipo. Mfanye Mungu awe alfa, mfanye Mungu awe wa kwanza, atakufanya wa kwanza, atakuleta juu. Ukimweka Mungu nafasi ya juu, na wewe utakuwa juu. Hiyo ni muhimu sana kutambua ya kwamba upako huu unazaliwa kwa wewe kusalenda, kumwachia Mungu nafasi. Anasema bali utangulizeni kwanza ufalme wa mbinguni. Manake unapojishughulisha kwenye kitu chochote, mpelekee Mungu, kipeleke madhabahuni, iwe ni biashara, iwe ni mahusiano. Kabla ya kuingia kwenye hatua yoyote, mpelekee Mungu ili Mungu aanze na wewe hatua unayoenda kuanza, in the mighty name of Jesus Christ. Ni muhimu sana kufahamu hilo. Maana yake alichokifanya Petro alipompa Yesu nafasi ile ile ambayo alikuwa amevua hakupata kitu, kwenye kilindi kile kile, bahari ile ile, chombo kile kile, nyavu zile zile, hakuweza kupata. Lakini Yesu akamwambia sehemu ile ile, kilindi kile kile, bahari ile ile, nyavu zile zile, shusha nyavu. Kwa kuwa Yesu alimwanzishia kupitia neno la kinabii kwamba ashushe nyavu. Petro anasema ya kwamba kwa neno lako tutashusha nyavu. Na kweli anasema alipata samaki wengi mpaka chombo kikaanza kuzama, akajitazama. Mara nyingine hata ni ngumu kuelewa kwamba una dhambi, lakini upako huu utakapokufikia na wewe utasema kama Petro, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Kuna wakati ambao utatambua ya kwamba kweli ulikuwa unahangaika tu mpaka unadanganya ili upate faida, mpaka unalaghai ili upate kutajirika, mpaka unafanya matambiko, unaenda kwa waganga, umejianzishia mwenyewe hali ya kujitafutia ushindi kwenye maisha. Kumbe unahitaji urudi kwa yeye aliyekuumba, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Ulikuja si kwa sababu mganga alikuleta au majini alikuleta ambaye watu wanawategemea. Ulikuja kwa sababu yupo ambaye alikujua kuliko wazazi wako, alitambua jinsia utakayokuja nayo, alitambua wakati utakaoishi utakuwa ni wakati wa Magufuli au wa Kikwete au ni wa Mkapa, alitambua hata utakufeje, alitambua unaishije, na ndiye ambaye ameshaweka package ya wewe kufanikiwa, ameweka namna ya wewe kufanikiwa, kama anavyosema katika Mwanzo 1:11 ya kwamba kila kitu na kizae kwa jinsi yake. Kuna jinsi yako ya kufanikiwa ambayo Mungu anayo utakaporudi na kunyenyekea msalabani, na kwamba yeye aanzishe mafanikio yako, aanzishe mahusiano yako, aanzishe huduma yako, yeye awe mhusika wa kuanza na wewe, hautashindwa, maana pamoja na Mungu yote yanawezekana. Unaingia katika neema ya impossibilities, neema ambayo hakuna kitakachoweza kuzuia. Tunaona kabisa hata Ibrahim alipotafuta mtoto ye mwenyewe akaishia kuzaa Ishmaeli ambaye imekuwa tatizo hata kwa Israeli mpaka leo. Lakini Mungu akamwambia, rudi Ibrahimu, nitakupatia mtu ambaye atakuwa tabasamu hata ukifa, kizazi chako kitatabasamu. Na kweli tunaona Isaka amekuwa baraka ya kizazi chote cha Israeli na ulimwengu mzima. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati ambapo Ibrahimu alirudi ili Mungu amwanzishie ushindi wa yeye kuwa na mtoto hata wakati wa Uzee. Unaweza ukarudi, you are not too late. It is not too late. Si mbali sana, hujachelewa. Unaweza ukarudi kwamba Mungu aanze tena na uinjilisti wako, aanze tena na biashara yako, aanze tena na masomo yako. It is not too late. Usikate tamaa, kwa sababu hii ndio habari. Mungu anaweza akaanzisha tena ushindi, akakupa tena nguvu, akakupa tena mpenyo, akakupa tena jina, akakupa tena heshima, akakupa tena maisha ya wokovu uliyoyapoteza. Mungu ni Mungu wa kuanzisha. Hata sasa rihoseke taya, mwanadamu wa kwanza alipopoteza, alimtuma mwanadamu wa pili, ametuanzishia mambo ambayo yanasema kwamba tumekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita. Ametuanzishia maisha mazuri ambayo tunafananisha na Mungu. Anasema ninyi ndinyi miungu, wale waliojiliwa na neno la Mungu akawaita miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia tunaona upako unadhihirika kwamba kuna watu ambao walijaribu kuanzisha kufanikisha maisha yao wao kama wao, lakini walishindwa. Tunamwona Musa alikuwa na moyo mzuri sana, alipoona ndugu zake wanateseka aliweza hata kumpiga Misri aliyekuwa anawatesa, akampiga akamfunikia kwenye mchanga. Lakini jitihada za yeye kuanzisha ukombozi wa ndugu zake uligonga mwamba. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ndio hivyo. Unaweza ukawa unatamani uanzishe ukombozi wa familia kutoka kwenye umaskini, ukombozi wa familia kutoka kwenye mambo ya uchawi na mnavyorogwa, ukombozi wa ndoa yako unataka uanzishe, utumie mbinu zako, huwezi. Lazima urudi kwa Mungu ambaye ni Alfa, Mungu ambaye ana uwezo wa kukuanzishia, na yeye anasema kila kilichozaliwa na Mungu huishinda ulimwengu. Unajua kinachoanzishwa na Mungu kinazaliwa na Mungu, ni kitu ambacho kinatokea kimungu, kwa lazima kishinde kimungu, na unajua kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Sasa tunaona kabisa jambo la pekee lililotokea. Tunaona Musa alipoanzisha safari ya kuwakomboa ndugu zake wana Israeli, yeye kama yeye aliishia kumuua Misri mmoja. Hakuna kilichofanyika zaidi sana, alifukuzwa zaidi ya miaka 40, yuko hana mwelekeo wa maisha. Yamkini na wewe umekosa mwelekeo wa maisha kwa sababu ulianzisha biashara peke yako, ulianzisha mahusiano peke yako, ulijichukulia tu mtu ukaanza kuishi naye, ulianzisha kanisa peke yako, ulitamani tu wengine wanavyofanya vizuri basi ukajianzishia, lakini mambo sasa yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu. Unatafuta kazi, unataka, umejianzishia tu wewe mwenyewe, huna backup ya kimungu, huna support ya kimungu. Tunaona Musa kilichotokea ya kwamba alipokutana na Mungu, Mungu akamwanzishia sasa kile kile alichokuwa anakitafuta miaka yote, na ilikuwa ndio dream, ndio ndoto. Na wewe unayo ndoto ya kufanikiwa, na wewe unayo ndoto ya kuona matokeo ya mahusiano yako, matokeo ya biashara yako, matokeo ya huduma yako yanakueje. Unayo ndoto ya kuona unafikia sehemu fulani. Of course nakuhakikishia kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hiyo ndoto inaweza ikatimia kabisa kabisa, inaweza ikatimia, lakini lazima urudi, Mungu aanze na wewe, mwanze pamoja. Ndio maana anasema msijisumbue kwa neno lote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Omba na kusali, haja zenu na zijulikane kwanza na Mungu. Ni muhimu sana kujua safari ya Musa ilikuwa tofauti baada ya yeye kuanzisha peke yake akashindwa, lakini Mungu alipomwanzishia akamtokea kwenye kijiti cha moto. Tunaona kabisa akamwambia mimi ni niko ambaye niko, na akaanza kujiintroduce Mungu kwa namna pekee. Haijalishi Farao alikuwa hajajiandaa kupokea habari ya watu waliokuwa wanateswa na yeye kuondoka kwake, yani Wanaisraeli, ilibidi tu alazimike kukubali, kwa sababu Mungu akianzisha, hata kama misingi ya uovu ya wachawi mtaani hawajakubali wewe kujenga, utajenga tu Mungu akianzisha ujenzi wa nyumba yako. Misingi ya uovu ya ofisini, labda kuna watu wanakufanyia fitina, wanakufanyia uchawi ili ufukuzwe kazi au mambo yasiende vizuri. Mungu akianzisha mwendo wako wa kukaa kazini hapo, hakuna atakaye kuondoa. Kama anavyomwambia Yoshua, hakuna ambaye ana uwezo wa kusimama mbele ya maisha yako siku zote. Kwa nini? Yoshua alianzishiwa na Mungu. Tunamwona Musa sasa aliporudi, anarudi kwa ishara na ajabu. Kulikuwa na tofauti ya Musa wa kwanza aliyemuua Misri na Musa ambaye alitokewa na Mungu kwa kijiti cha moto. Upo moto unaenda kuwaka ambao hautazimika. Musa anasema naona kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Hii ndio aina ya upako wa Alfa. Yani Mungu akianzisha ushindi wako hautateketea. Mungu akianzisha heshima yako hakuna atakayeweza kuiondoa. Mungu akianzisha matokeo mazuri hakuna hata mtu akibana huku mlango mwingine utafunguka. Yani ukifungwa mmoja inafunguka saba. Hiyo ni tabia ya Mungu wetu. Anapoanzisha hakuna mwanadamu anaweza Kushindana na Mungu kama Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kristo Yesu mwenyewe alisema ya kwamba pamoja na Mungu yote yanawezekana. Maana yake unapoanza jambo lolote na Mungu lazima litoboe, lazima liende, lazima lifanyike, lazima libadilike. Roho shita panta robokusa na babori yanaye. Oh, unasikia uwepo wa Mungu. Sikiliza, ipo neema ya kuanzishiwa na Mungu. Tunaona kabisa Mungu alipomwanzishia Nuhu ilikuwa ni rahisi sana. Hata wanasayansi wanashangaa aliwezaje kufanya ile meli kubwa, nusu ya uwanja, meli ambayo hata wanasayansi wa sasa hawawezi kutengeneza. Lakini Mungu alimwanzishia kwamba atengeneze safina kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu wakati ule, ukisoma ile Mwanzo 6. Lakini tunaona kwamba hakuna kilichoshindikana yeye kukusanya nyoka, kukusanya mbu, kukusanya wanyama wa kila namna ambao Mungu alitaka awahifadhi mahali ile ndani ya safina. Ilikuwa ni rahisi yeye kuwapata kimiujiza. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu alimwanzishia. Ninakukumbusha kwamba unachokifanya yamkini unateseka kwa sababu aidha kuna watu walikuanzishia jambo baya na linaendelea, na yamkini we mwenyewe umeanzisha kutafuta maisha pasipo kumhusisha Mungu. Rudi tena, ni tabia nzuri kurudi msalabani ya kwamba Mungu akusaidie. Na tunaona kabisa hakuna kinachoshindikana kama Mungu ataanzisha. Tulipomuona Daniel ya kwamba Mungu alipoanzisha nafasi ya Daniel katika Ukaldayo, hakuna ambaye uliweza kuzuia. Hata walipomweka shimoni, wao ndio wakatumbukia shimoni. Kwa nini? Kwa sababu ukimsumbua au ukamkandamiza yule aliyewekwa nafasi yake imeanzishwa kimungu, hauwezi ukashindana naye. Kwa nini? Kwa sababu unaposhindana na mtu aliyeanzishiwa na Mungu, unashindana na Mungu. Mungu akubariki. Pokea hii neema ya upako huu ije juu ya maisha yako. Mungu aanzishe ushindi pale ambapo ulikuwa umeshindwa na unatamani kushinda. Mungu akuanzishie neema. Nisikilize, yule mtu alikaa muda miaka kama 38. Ukisoma ile Yohana 5, amekaa miaka 38 anashindwa kuponywa kwa sababu birikani watu walikuwa wanang'ania. Malaika alipokuwa anashuka, Yesu alipomkuta akamwambia, je, wataka kuponya? Manake nina kuanzishia uponyaji leo. Alijua ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini Yesu akafanya, na kweli yule mtu akainuka akabeba godoro lake. Ninaona hivyo hivyo kwako, historia nyingine inakuja. Ninaona hivyo hivyo kwako, wakati mwingine umekuja. Ninaona msimu mpya, ndicho ninachoona. Naiona Tanzania mpya, ndicho ninachoona. Naona wakati mpya. Haijalishi unapitia kitu gani, mruhusu Mungu aingilie kati kesi yako. Mruhusu Mungu aanzishe ili awashughulikie waanzilishi. Kesi ni hii. Kumbuka ninachokisema ya kwamba kama hujajua, wapo waanzilishi walioanzisha mambo yanayokusumbua kwenye urithi, aidha ni magonjwa ya urithi au ni tabia za urithi au matokeo fulani fulani kiuchumi au kimahusiano ya ajabu. Kuna waanzilishi walianzisha koo zetu hatukujua, lakini walianzisha na mashetani, walianzisha tamaduni za koo zetu, walianzisha na mapepo, miungu ambayo inasumbua sasa. Hata ukiona ndoa hazidumu, watu hawakai na waume, watu hawakai na kazi, watu hawakai na mafanikio. Anafanikiwa leo, kesho hana kitu. Kwa nini? Kuna nguvu zinazosukumwa kutoka vitu vilivyoanzishwa kwenye koo zetu, kwenye miji yetu. Hata miji tunayoishi sio rahisi kufanikiwa pasipo Yesu kuwa Alfa. Upako tunauhitaji hata kwenye biashara zetu, upako tunauhitaji hata kwenye kazi zetu, upako tunahitaji hata kwenye makanisa yetu. Ndio maana makanisa na washauri ya kwamba kanisa lote lipate upako huu wa kuanzishiwa na Mungu kwa kurudi tena kwenye msingi wa maombi, tofauti na makanisa ambapo sasa hivi wamelenga sana uimbaji kuliko maombi. Na ndio maana tunaanza ibada na wachawi, na utakuta ibada zinavurugwa, watu wanatoka kama walivyokuwa, hawapokei chochote. Imefika wakati ambao msingi wa uamsho urudi. Yes, revival irudi makanisani kwa njia ya Mungu kuanzisha jambo, kuanzisha chochote utakachokifanya, Mungu akawe pamoja na sisi katika kuimba, katika kutoa sadaka, katika kupokea neno, katika kupokea miujiza. Hakuna kitakachokosekana kwetu, na watu watajua sasa sio tu kanisani Ni sehemu ya kuabudu. Watajua kanisani ni sehemu pia kusaidika kiuchumi, kanisani ni sehemu pia kusaidika kimahusiano. Hivi leo kuna watu wanasema ni makanisa ya kiroho, wanaenda kuabudu lakini wanaenda na kwa waganga, kwa sababu wanajua kanisani ni sehemu tu ya kumwabudu Mungu, alafu kwa mganga ni sehemu ya kutatua matatizo. No! Unatakiwa ujue kwamba Mungu ni kila kitu. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini kumekuwa na upungufu huu kwa sababu kuna kitu kimekosekana. Kuna vitu vimeanzishwa makanisani ambavyo havijamruhusu Yesu aanzishe ibada zetu, aanzishe. Lazima Yesu tena aingilie kati mifumo ambayo imetufanya tukandamizwe na mapepo na wafalme wa giza na majeshi ya pepo wabaya. In the mighty name of Jesus Christ. Ni Nabii D.L Njeni. Nakukumbusha tena huduma utukufu wa mwisho. Karibu Mwanza Igoma. Karibu Mwanza Igoma. Namba yetu ni 0756285265, 0756285265. Kwa maombi na maombezi, ni huduma ya maombi na maombezi, tutafute Yesu. Tunaamini katika Mungu mtakatifu na anayetenda miujiza ya kupita kawaida. Tunaamini kabisa na wewe utakapoungana na sisi, neema ya Mungu haitakupita. Kumbuka, jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba maisha haya iko hivi, yalianzishwa. Kuna watu walianzisha vitu wenye ukoo, ndio maana una matatizo ya kurithi. Na kuna watu walianzisha vitu kwenye mitaa, ndio maana una matatizo hapo mtaani. Na kuna watu walianzisha vitu masokoni, maofisini, walianzisha. We unaenda unafurahia kwamba secretary mwenzako amefukuzwa, hujui ya kwamba amefukuzwa kuna mtu alisababisha, alianzisha yeye kufukuzwa, na wewe utajikuta unatumbukia pale pale, na wewe haukai hapo kazini. Lazima uingie ofisini na kuanzishiwa jambo na Mungu. Sio tu ujianzishie wewe. Ni muhimu sana kurudi kwenye jambo lolote ile ambalo unalitaka, hata kama ulianzishiwa ugonjwa wa kichawi, hata kama mapepo yalisukuma kitu ambacho kinakumaliza, umewekewa HIV, umewekewa kansa, umewekewa chochote ambacho kinatafuna na kinakuua. Habari ndio hii ya kwamba Yesu anaweza akaanzisha uzima tena kwenye mauti yako. Yesu anaweza akaanzisha nguvu tena kwenye udhaifu wako. Yesu ni Mungu wa kuanzisha, ni Mungu anaitwa Alpha. In the mighty name of Jesus Christ, pokea hiyo neema kwa kurudi msalabani. Kumbuka yote yana asili ya kuwa mema yanaporudi msalabani, kwa sababu msalaba ndio asili ya mema yote. Na nataka nikwambie, unaweza ukazingatia. Ni Nabii D.L Njeni, nimesema huduma utukufu wa mwisho hapa Mwanza, Igoma, Tanzania. Nisikilize, huduma hii inahusika. Tuna kipindi kinaitwa Mbinguni Duniani katika TV siku ya Jumamosi saa 12, unaweza kuwa unakitazama, lakini pia tuko YouTube, unaweza kaandika Nabii D.L Njeni YouTube au huduma ya utukufu wa mwisho. Tupo pia katika page ya The Last Glory International Ministry Facebook. Pia kwenye mambo ya Instagram na vingine hivyo. Namba zetu ni hizi, unaweza kuandika 0756285265, 0756285265. You are blessed. Mungu ana neema juu yako na ana jambo juu yako. Nirudie tena, ni vizuri sana utufuatilia. Tunahusika pia na Mbinguni Duniani, yani kipindi chetu kinaitwa Mbinguni Duniani, kinarushwa Star TV Jumamosi, Star TV Jumamosi saa 12:15. Ukifungulia muda huo utatupata na utapata mambo mengi. Endelea kuwa connected, endelea kuunganishwa na neema hii. Tunakupenda, na kama hujaokoka umwambie Yesu akusamee dhambi. Naomba na wewe dakika hii sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja kwako, chukua dhambi zangu kwa kunifutia kupitia damu yako, nifanye kuwa mwana kwa kulifuta jina lako katika kitabu cha hukumu na kuliandika katika kitabu cha uzima. Asante Roho wa Mungu, uishi na mimi. Amen. You are blessed. Karibu Igoma Shamaliwa, Mwanza. Ni huduma ya maombezi. Tunawakaribisha watu kutoka mikoa mbalimbali na watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, hata kutoka Kenya, kutoka wapi. Kwa hujachelewa, ndio neema hii imeanza. Kwa jina la Yesu Kristo, tufuatilie kwa vipindi vinavyokuja. Ni Nabii D.L Njeni wa huduma tukufu ya mwisho. Mungu akubariki sana. You are blessed.